Ni nyumbani kwa mheshimiwa ama mwanasiasa mkongwe maarufu Henry Matata ambaye amewahi kufanya kazi kwenye serikali lakini pia mfanyabiashara maarufu. Kwa hiyo tumeona tumtembelee kidogo nyumbani na tufahamu kwa sasa hivi anajihusisha na nini, kwa sababu amekuwa kimya kidogo. Ametukaribisha nyumbani kwake na tuko naye kwenye exclusive interview na AyoTV. Mheshimiwa, heshima yako mheshimiwa.
Salama sana. Unajisikiaje?
Salama, shikamoo. Nikusogelee kidogo.
Marahaba, marahaba, marahaba. Karibu.
Ndio, habari za hapa nyumbani?
Nzuri, nzuri kabisa.
Ndio, mnaendeleaje hapa?
Tuko vizuri kabisa, tunaendelea vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Shughuli zetu zinaenda vizuri, Mungu anasaidia.
Na sasa hivi familia, una familia ya watoto wangapi?
Watoto watatu, mmoja mvulana ambaye ndio wa mwisho na wasichana wawili.
Sawa, nao na wengine bado wanasoma, wanafanya shughuli zao.
Wote wamemaliza sasa kusoma. Mmoja alikuwa anasoma Uingereza, amerudi juzi, anaitwa Tito, ndio mvulana huyo. Lakini kuna Helen ambaye amesoma sheria, alikuwa anafanya law school, amemaliza naye. Lakini pia kuna wa kwanza anaitwa Kivira Matata, yeye amesoma mambo ya computer science. Yeah.
Na kwa utani kidogo nasikia kwamba unampenda sana huyo Kevin, eh?
Huwezi kuacha kumpenda mtoto wako. Mtoto wako lazima umpende.
Lakini si wako watatu.
Wote nawapenda sawa tu.
Au sio?
Nawapenda wote sawa, hakuna siwezi kuchagua.
Okay.
Baba yote mwenye akili hawezi kupenda akachagua watoto.
Okay.
Kama una akili timamu, wote ndio kwako.
Sawa sawa. Mzee Matata, tusaidie kitu kimoja. Wewe tunafahamu wewe ni mfanyabiashara wa muda mrefu hapa Mwanza. Umekuwa kwenye siasa miaka kadhaa, lakini pia ulianza biashara wakati ndo mji kwanza, jiji la Mwanza halijawa hata jiji miaka hiyo ya miaka ya nyuma sana, ukaanza kufanya biashara. Hebu tupe historia yako kidogo ya maisha, ulianzaje na ikaweje?
Mimi nimezaliwa Mwanza. Mama yangu ni mtoto wa chifu wa Mwanza. Baba yangu ametoka sehemu moja inaitwa Kasanga kule. Kasanga, Lake Tanganyika huko. Alikuwa postmaster hapa Mwanza. Mimi nimeanza kusoma shule hapa Mwanza Boys pale Mission mpaka darasa la 4. Baadaye mzee akapewa transfer kwenda Morogoro, nikaenda kusoma Aga Khan mpaka darasa la 7. Baadaye ndio wakati huo alikuwa anafanya mtihani pamoja la 7 na la 8. Baadaye kutoka pale nikaenda shule inaitwa Forest Hill kidogo kama miaka mmoja hivi nikasoma. Lakini baadaye nikahamia Buruba Shinyanga. Hapo nisoma mpaka form 6. Baada ya hapo, baada ya form 6 nikaingia kazi, nikaajiriwa na Posta. Nikafanya kazi Posta kama miaka miwili mitatu hivi.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 70s huko, mwaka 70 na kitu. Baadaye hapo sasa, baadaye nikafanya kazi Posta nikaacha, nikaenda zangu nje. Nianza kukaa Nairobi. Baadaye nikaenda kusoma Uingereza. Nikasoma arbitration law kwenye chuo kinaitwa King's College London. Nikamaliza pale advanced diploma ya arbitration law. Baadaye nikaanza kufanya tu biashara ya export, import, export, import Uganda, Kenya, lakini Tanzania kidogo. Baadaye nikarudi nyumbani. Kwa nikaanza kufanya biashara ya kuimport beer toka South Africa, toka Kenya, toka Uganda. Hii biashara nilifanya muda mrefu sana.
Umetembea nchi ngapi mpaka leo? Una miaka zaidi ya 60.
Mimi kwenda New York, kutoka Canada, Ujerumani. Tena Ujerumani nimekaa Frankfurt. Pia nimekaa Cologne wakati fulani nikiwa huko. London nimekaa pia, Liverpool. London pia pale mjini, unaelewa? Lakini pia nimekaa Nairobi sana. Kampala pia nimekaa. Nimekuwa mara nyingi Rwanda na Burundi. Yeah, hizo nchi nimetembea sana hizo. India nimekwenda, China, China pia na Hong Kong.
Kwa hiyo nchi ambazo hujaenda ni za kuhesabu sana.
Sana. South Africa pia nimekwenda sana.
Okay.
Ndio baadaye sasa nikaja kuingia kwenye siasa. Nimeingia kwenye siasa nikawa kwenye chama changu cha Mapinduzi. Lakini unajua Chama cha Mapinduzi zamani kilivyokuwa kilikuwa na mahujuma hujuma, mnahujumiana nyewe wenyewe ndani ya chama, ambayo sitaki kutaja kwa kirefu ilikuwaje. Lakini baadaye nikaenda kwa sababu watu wananipenda, nikaenda Chadema. Nilikwenda, ilikuwa marriage of inconvenience, kwenda tu kwa sababu unakwenda unaoa mwanamke kwa sababu unapenda tu labda upate uraia mahali fulani. Sio kama nilikwenda pale kwa ajili ya kutaka pesa kukaa Chadema. Hata nilikuwa natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi sana wakati nikiwa ndani ya Chadema. Kiasi kikuja kunicost baadaye mpaka akanifukuza.
Okay.
Sasa ilifika wakati fulani tulifanya njama hata kumfukuza meya wa Chadema. Nyinyi mnakumbuka tu history ile.
Okay.
Tukapiga kura za maoni tukamtoa. Basi sasa baada ya hapo Mbowe na group lake wakakasirika sana Dr. Slaa. Kwa hiyo akanifukuza mimi na kijana mwingine mmoja.
Okay.
Nikaenda mahakamani nika maintain Lakini system ya CCM kwa sababu wana akili sana, wakajua ujamaa ni mwenzetu, pamoja na kwamba yuko Chadema. Kwa hiyo wakati tumegawanyika Mwanza mjini na Ilemela, kwa CCM ndio akaona tumpigie kura huyu huyu, kwa akanipigia kura mimi kuwa meya.
Sawa, mzee wangu kidogo pia mbali na hiyo biashara ambayo ulikuwa ukifanya mwanzo, pia tunafahamu wewe ni uliwahi kufanya pia, kulikuwa na klabu kitu kama hicho ama hoteli kama sikosei, ilikuwa ni Magnum. Ulipata wapi idea ya kufanya biashara namna hiyo kwa miaka hiyo ya nyuma?
Mimi nilivyokuwa Uingereza kule, kuna kakangu anaitwa Chama Omari Matata ambaye anatangaza BBC. Sasa yeye pamoja na dadangu anaitwa Farida Fashion walikuwa na klabu yao. Kwa wakati mimi nimesoma kule nilipenda hiyo nani system sana. Kwa hiyo nilipokuja nikafungua Club Magnum. Na hiyo club pia ikiwa London ilikuwa inaitwa Club Magnum. Kwa hiyo inaendelezo tu.
Sawa, tuseme hiyo ndio ilikuwa klabu ya kwanza kabisa Mwanza.
Kwanza ilikuwa the best club kwa sababu ilikuwa Mwanza hapa na Dar es Salaam ya hii ambayo inaitwa nini ile Blikana. Yaani ukitoka kama zilikuwa zinaendana sana na nani. Hata ma DJ wengi walikuwa wanakuja hapa. Kwenda Rich Dillon wanatoka hapa na kwenda huko.
Sawa, kidogo kwanza kabla tujaenda kwenye upande wa siasa, natamani kidogo tukae hapa. Kipindi hicho klabu ilikuwa inawezaje kufanya kazi ukilinganisha kati ya miaka hii na miaka ya hiyo wakati nyinyi mkianza?
Ya, mimi nilikuwa nafanya kwa sababu wakati ule hasa kwa mimi nilikuwa naleta bia kama breweries kwa meli. Lakini pia ili uende Magnum unakwenda usafiri bure na kurudi bure. Nili attract sana system hapa na watu walipenda sana. Walikuwa wanatoka watu Musoma, Shinyanga kuja kucheza Magnum, baadaye wanarudi.
Sasa ulikuwa unawezaje kuwakusanya kwamba yani kuna gari kabisa inaenda kama labda ni Nyegezi, inaenda center inachukua au?
Gari nne. Gari nne, moja inakaa Nyegezi, nyingine inakaa Nyakato, nyingine inakaa mjini. Ndio hivyo. Ni club kweli ilikuwa ili hit sana. Magnum Club hata Kikwete alicheza.
Okay.
Mheshimiwa Kikwete alicheza. Hao watu walikuwa nafikiri hata Magufuli alicheza Magnum kwa sababu Magufuli alikuwa anakaa Kitangiri pale.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Magufuli alikuwa anakaa pale na amesoma hapa, amesoma Leki. Sasa alikuwa anaambia wakati fulani story kwamba alikuwa anatembea kwa mguu kutoka Igogo kuja kusoma hapa Leki. Na alikuwa hapa, alikuwa pia Nyanza, amefanya kazi sana Nyanza. Ni mtoto wa Mwanza kabisa yule, sio ati kwamba eti wanamuona labda si mtu wa wapi. Ni mtu wa Mwanza kabisa Mheshimiwa Magufuli.
Kwa hiyo naye ni miongoni mwa watu ambao unajivunia wale kuna ile
Sana, sana. Na nifahamu personal, ni rafiki yangu.
hivi Magnum mpaka leo bado ipo au ilishaisha?
Hata inaitwa Hotel Magnum. Hii hoteli ambayo tuko hapa sasa hivi ni Hotel Magnum. Ni jina langu la biashara, wala sidhani kwamba nitakuja kuliacha. Nitakwenda nalo hivyo hivyo. Na inaenda vizuri tu, Mungu anasaidia.
Okay. Na inaweza kuwa ilikuwa ni mwaka gani wakati Magnum ndio inaanza?
85, 86, 87, 88 mpaka 90 huko.
Na iliwezaje kukuza jina lako kwa miaka hiyo?
Mimi jina langu limekuwa kubwa siku zote. Siku zote mambo mengi ambayo nilikuwa nafanya. Na kwa sababu wakati ule mtu ukiwa nje unakuwa na jina lako, ukirudi hapa anajua sasa mimi nimekulia, nimezaliwa hapa, kila mtu ananifahamu. So ukirudi wakati ule wa zamani unaonekana kwamba wewe ni aliwata afya, ulikuwa na gari nzuri, gari mpya, Mercedes, ukipita mtaani watu wanajua huyu jamaa ni yule. Ndio.
Pia wewe ni mfanyabiashara na uliwahi kuwa pia na meli ama usafiri wa majini. Pia ilikuwaje kwaje na zenyewe zilitokana hapa hapa kwenye hii klabu wa enzi hizo ndeka zao huko ama ilikuwaje?
Biashara zangu mimi kwa kwanza zamani nilikuwa nakodisha meli. Baada ya kukodisha meli nilikuwa nakodisha kwa Gauge, jamaa anaitwa Gauge Kamanga Ferry. Lakini baadaye meli ilipata accident ikazama na mali zetu wakati huo zamani. Na sasa hivi baadaye nikatengeneza meli yangu mwenyewe, kwa inafanya kazi sasa, kwa sababu ya biashara ikawa haziendi vizuri hapa, inafanya sasa hivi Uganda huko, Uganda kana visiwa vya Uganda, visiwa vya Kenya. Yeah.
Na kwa haraka haraka mpaka meli isimame kabisa ifanye kazi kwenye maji, inaweza ikagharimu kama kiasi gani cha pesa?
Kama bilioni moja. Kama bilioni moja.
Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi una meli ngapi?
Moja tu sasa hivi ambayo iko Kenya huko. Inafanya kazi Kenya na Uganda.
Jina lake labda tunaweza tukakutana naye.
Ile MV Kivila Matata.
Kivila Matata. Na inasafirisha mizigo ama abiria?
Sasa hivi mizigo na pamoja na passenger.
Kuna mtazamo huo watu pembeni ama nje huko wanasema bwana mzee alikuwa ni mkorofi sana enzi hizo. Mpaka leo bado ukorofi upo ama?
Kadri unavyokuwa ukali wa ujanja ujanja mitaani unaisha. Kwa sasa hivi siku hivyo tena alivyokuwa. Lakini hata hivyo zamani nilikuwa napenda haki tu. Unajua mimi nilikuwa nakuta hata wewe unazozana na mtu. Nasikiliza kesi, naona kama wewe ndio umeonewa. Sasa kesi inahamisha kwangu. Nilikuwa siwezi kuchokoza mtu kaanza moja kwa moja kugombana naye kumchokoza, hapana.
Sipendi mtu aonewe. Na kwa sababu nilikuwa sipendi kuonewa, nabeba kesi ya kwako ambayo unaonewa. Unaelewa? Lakini hata ukimuuliza mke wangu sasa hivi anasema hakuna mtu mpole kama wewe. Kwa sababu yeye hanionei mimi. Na yeye kwa sababu pia simuonei. Kwa tunaishi vizuri tu, sasa tumeishi miaka 30. Ndio.
Hongereni sana. Na kipindi hicho sasa, mzee wangu uliwezaje kumpata mama? Kwa sababu ulikuwa mkali, ulimpataje? Yani uliwezaje kumpata?
Wewe nikwambie kitu moja kijana, nakushangaa. Hakuna kitu kikali kama simba. Lakini simba ana mke wake na ugombani. Hata chui pia. Usiona chui analalua mtoto wake au mama yake? Au chui mwanamke anamwekea sumu nani mume wake, hawezi. Kwa hiyo hayo tena ni maisha ambayo lazima mpendane tu. Kama ukiwa chui utampenda mke wako, ukiwa simba utampenda mke wako.
Okay. Lakini mwanzoni pale wakati ndo labda mwanzoni kabisa kabla ndo labda wakati huo ndo mko kwenye process na nini, hakuwa anakuogopa hivi au wakati huo ukienda ukisema hapana hapana bana wewe,
Walimwambia watu wengi sana kama jamaa atakutesa, atakusumbua, hata ni mkorofi, nifanye nini. Lakini sasa hivi unaona hii gorofa lote hili ni lake na mimi na yeye. Hata kesho nikifa, kesho atatambaa vizuri tu hapa. Sasa hata naye pia akaoa pia akakaa na mtu hapa. Kwa hiyo haya mambo ni ya kawaida. Huwezi kusema kama nilivyokuambia kwamba hivi kila mtu ana watu wake. Kama nilivyokuambia kwamba chui hawezi kumlarua mtoto wake au mke wake. Ndio.
Watu wakawa wanasema da mzee Matata bana, kukuonyesha bastola sio kitu kidogo kabisa.
Hao ni wanafiki tu. Bastola, mimi nimesoma ni mwanasheria. Kukuonyesha bastola hivi kwanza ni kosa la jinai. Kuonyesha tu bastola. Bastola unapewa self defense. Na hata mwizi uko naye sambamba hana kitu ukampiga tu bastola itakuja kuwa mada baada ya manslaughter, lakini inakuwa manslaughter kama ukionyesha kwamba kweli naye pia anaweza kukuzuru. Kama umesoma akili yako iko timamu. Bastola ni kitu cha kusema labda sasa mtu amekimbia, labda unaona kama kuna shida kabisa unataka umpate, unaweza kumpiga mguuni ili umaresti. Lakini unaweza kumpiga moja kwa moja eti bastola hivi. Mimi na bastola miaka karibu 25. Unajua ushasikia kama hata na kesi hata moja hata ya nini? Miaka 25 nayo bastola yangu nayo tu. Na usifikiri kwamba ukiwa mkorofi, ukiwa mkali ni kazi yako tu kuua. Mtu anayeua ni mpole kabisa, hata huwezi kuamini kama huyu anaweza kuua. Hawezi kuua. Leo ukimwambia Magufuli kama sio sema ni mkali na nini? Hebu mpe bastola kama ataua mtu. Hawezi. Yaani ukali wake ni kunyoosha vitu viende sawa. Na ndio ukali wangu mimi, nyooshe vitu viende sawa. Sio kupigana, sio kuua.